Nini kinasumbua Suleiman Matola pale Simba asipewe timu na kuwa kocha mkuu?
Nadhani itachukua sijui inaweza ikachukua hata miaka 20
Matola kuwa kocha mkuu wa Simba.
inayokuja kwa sio kocha mkuu wa Simba, kwa kocha Mtanzania, kwa kocha mkuu wa Simba au Yanga, tena kwa mkataba sijui miaka 2. Tulishaondoa hiyo imani. Tulishaondoa hiyo imani kwamba kocha Mtanzania awe Hemed Morocco, awe Matola, awe Mgunda, awe nani, anaweza akashikia timu, lakini sio kuwa kocha mkuu.
Hatujiamini au ila sio kuwa kocha mkuu.
Ni imani ambayo tumeshajipa sasa hivi, sana sana wakati huu ambapo wakubwa wana hela, wakubwa wanajiona wana compete kwenye michuano mikubwa, wameondoa hiyo trust. Zamani kabisa kocha alikuwa Sunday Kayuni, baba yangu yule, Sile Said Mzirai, Kenneth Charles Boniface Mkwasa, Mwaisabula, tena msaidizi wake naye ni Mtanzania.
Charles Boniface Mkwasa.
Ya Kenneth Mwaisabula, sijui nani, anakuwa kocha mkuu kabisa. Baadaye kidogo kidogo tukaanza kwenda Rwanda, Burundi hapa na Kenya na Zambia, wakina Patrick Phiri, wakina nani. Sasa hivi hatutaki kabisa, tunaenda mbali kabisa. Tumeondoa hiyo imani hata kwa makocha wa nchi zilizotuzunguka hizi.
Shida ni imani, ni uwezo.
Siamini sana katika uwezo tu peke yake. Naamini zaidi katika imani zetu. Uwezo nadhani wanaweza wakawa nao. Lakini kuna kitu hiyo kwamba ukifundishwa na kocha, sijui alifundisha Al Ahly, amewahi kupita sijui club gani ya Ufaransa, amepita Etoile de Sahel, hiyo CV hiyo ndio ambayo viongozi wetu sasa hivi wako huko.
CV hiyo.
Hawako kwamba umekuwa msaidizi sijui wa Patrick Aussems, hiyo luanzia wewe hiyo, sijui umekuwa msaidizi sijui wa Robertinho, sijui sasa tukupe hiyo CV bado haikutoshi.